Washamba wafanye ushamba wao. Na sisi watu ambao tunajielewa tufanye ukujielewa kwetu hivi hivi. Au mwezi.
Ni nyimbo official ya kwao kweli, afu Kirui nzima. Na nasema na jina Kirui nzima. Wote wanaimba kwenye ile nyimbo, lakini imagine challenge ni ndogo sana.
No Stress TV.
Kwamba pesa tunazo lakini kuziweka public ndo hatutakagi. Maisha yetu ni ya private, wa public waweke public, sisi tunaweka vya kwetu private. Lakini inapofikia muda wa kuonesha kitu tunaoneshaga tu. Yes. Haya bana, nikukaribishe fa kusubscribe, share, kulike na comment, tutakuwa umetisha sana. Siku ya leo bana niko na mwanangu wa faida sana, Follow Bugatti. Kwenye mic hapa ni Bienvenue Mapenzi Almasi Mbafu Moya, waoni wa Korea wananiitaga John Un. Wa China wanasemaga na mimi kuniita Zen Shen. Video kali, muonekano mkali, niko na mwanangu wa faida sana ambaye anahusika kwenye video hapo. Simtaji siku ya leo. Nisikuchoshe, ni moja kwa moja kwa Fall tubonge naye pamoja na Young Fizz akiwa nyuma kama abiria hapo. Inakuwaje mzee baba?
Safi.
Unyama mwingi sana.
Unyao blaza.
Sema nao.
Naishi sana tu, kufa sasa hivi ndio vigumu.
Ndo vigumu.
Ndio vigumu kabisa.
Fall Bugatti, naona siku hizi mambo sio mabaya mwanangu.
Toka kitambo tu waga sio mabaya. Sema ndio hivyo, ndio labda mnaniona leo. Yeah.
Sema Fall Bugatti ni mtu fulani ambaye atakaje kuweka maisha yake public sana.
Hiyo ndio maisha yangu bro. Kwa hizi hali zingine ambazo mnaniforce ni hivyo tu, kwa sababu mimi ni mtu natakiwa niwe nafanya vitu kama hivi, lakini ni vitu ambavyo sivitaki blaza. Mimi ni mmoja kwenye familia mkubwa ambao nabaki. Sasa vitu kama hivi naogopa kaka. Hivi
Kuna kauli ambayo iliongeleka hapo nyuma hapo, alisema ya kwamba jamaa kachukua mnyama Sanya, mwenye uwezo achukue kama na yeye. Labda ile kauli ilikuingiaje wewe kama wewe?
hizo nikauliza kitoto blaza. Mtu mwenye hela hakwagi hivyo blaza.
Okay.
Fikiria mimi na bodaboda mbili kubwa zinaniingizia hela kila time. Jumlisha na hii pia. Kwa hiyo unaona sio kama ni vitu ambavyo vina hela zaidi.
Kitu kidogo.
Sasa vitu vingine sio ni promote eti nina hivi nina hivi. Baba, maisha yangu haipo hivyo blaza. Mimi sipo mtu wa hivyo. Yeah, mimi sipo hivyo kabisa. Wacha wafanye wanavyojisikia, lakini mimi ndo najua kitu gani nakifanya. Umri wangu mdogo, mimi mdogo mdogo, kila simu ninayotumiaga ni ndogo.
Kila kitu ni kidogo sana.
Kila kitu na ititi kidogo kidogo na umeza kidogo na moto kidogo kidogo.
Ila kuwasha moto kidogo.
Ndio hivyo blaza.
Labda tungetaka tufahamu kitu kimoja. Kwa bei ya Sanya na Linko kitu kimepoa kama na hiki. Ya wapi yenye gharama ya juu?
Bro, angalia kuna bodaboda
Kwa unaona blaza, bodaboda zangu mbili zile, zile bodaboda zangu mbili, zile pikipiki, kuna pikipiki na bodaboda.
Zile bodaboda.
Kuna zile bodaboda zangu ambazo zinakuwa naenda Sheli na bodaboda yangu Manix na mwingine nani Kaskile, waga naenda Sheli kupakiza mafuta kwa ajili ya kwenda mpakani na wengine wafanye kazi humu. Na mimi bro, na mimi unione pale Sheli na naenda nanunua mafuta bro, na mimi naenda kupakiza kwenye bodaboda yangu inakuwa ni ngumu. Kwa hapo naweza angalia tofauti wa bodaboda na pikipiki. Mimi ya kwangu ipo kwa ajili ya kuchaji basi, sio mpaka niende nao Sheli, hapana. Na sipo kwa ajili ya kujenganisha na mtu, hapana basi.
Bodaboda oh, pikipiki inalia.
Kwa mimi sipo kwa ajili ya kujenganisha na mtu, hapana.
Sisi unasemaje?
Pikipiki hailiagi bro. Bodaboda ndio unasikia bodaboda hiyo. Yaani mtu anajua kuna kuja mtu, lakini hii ina taratibu kama upo vile. Yeah. Yaani hata kama watu wanapanga huku kuna nani, utasikia kwa milio hapana. Hii milio no. Ndio.
Kwa inabidi watu waige muondoko wa wana True Music yao.
Yeah. Bro, kuna pikipiki nyingi humo, lakini kuna mabodaboda wengi. Yeah, wanaenda sheli kuchukua mafuta, mafuta ikiwaishia wanaenda sheli wanapakiza. Kwa hiyo hizi sio za kupakiza, ni za kuchaji bro.
Okay, pia tuzungumzie kitu fulani. Kuna pikipiki ya jirani ambayo watu wana comment wanasema kwamba ni pikipiki ya familia. Vipi kuhusiana na hii Linko ya Fall Bugatti?
Wiki ijayo kila mtu atamuona na ya kwake.
Kwa Young Fizz tutegemee kukuona na wewe na
Bro, mimi nakwambia si hatunuagi kimoja, si tunaga kwa wingi.
Anakuja wewe tunakuja kumalizana naye.
sasa Young Fizz itabidi mimi niairishe kununua, maana tukinunua sisi wote nani atampatia mwenzake lift?
Unajua blaza, maisha ya kambini kwetu ndio tu tunafanya tu kwa sababu watu waona singine kama tunafanyaga. Kuna muda mwingine sisi tuna force tushindane kwenye muziki tu, lakini mna force tushindane mpaka kwenye maisha.
Kwenye maisha hapana bro.
Sasa sio kila mtu ambaye ana maisha mabovu blaza. Ila mnataka watu wafusiane tu tushindane mpaka kwenye maisha hapa.
Wakitaka sasa watu washindane kwenye maisha, tutaenda kwenye maisha.
Tukienda kwenye maisha blaza, hapo tutaenda kwa sababu kila kitu tunakiweza. Ila nyinyi msikuwe na force watu washindane kwenye maisha hapana.
Shindane kwenye muziki sio kwa maisha.
Tuende kwenye muziki tu. Sio kwenye maisha watu wengine tuna
Wewe ukinunua bodaboda moja unakuta mwenzako ashanunua bodaboda zaidi ya mbili.
ashachukua zaidi ya mbili, wewe unakuja kujinadi boda boda hapana. Maisha yapo hivyo blaza.
Fall Bugatti, baada ya kukamilisha mjengo wako na japokuwa hujakamilisha bado mipango ni mingi sana, naona ile nyumba itakuwa nyumba ya kitofauti. Jirani baada ya kununua TV akatuwekea status na kusema kwamba vyuma vinaingia, anazidi kudhibitisha kwamba ana pesa. Lakini ulinunua TV afu kubwa sana, hujatuwekea hata status tuione Fall.
Hapo hivyo. Ndio kisi nilivyosema maisha yangu blaza hayapo hivyo. Kwa mimi naweza kununua hata ma TV Mimi ni yani shaga kama TV mpaka majirani zangu kuna wengine nishanunulia ma TV. Lakini utaona mimi na promote oh fulani fulani. Hivi hapa siwezi maana nani shaga mnunulia TV. Ila kwa wale wa mother wa jirani zangu ambao wanajua utu wangu na umuhimu wangu kwao watasema. Hata wafika nyumbani kwetu paone sasa hivi muonekano pale. Sasa hivi pale kuna vitu vingi blaza ambao mimi naekeza pale. Lakini watu kuja nasema eh bro na hichi na hichi. Maisha yangu yapo hivyo blaza. Lakini nina hela.
Follow tunayemfahamu si Muislamu au Mkristo?
Yaani mimi ni Muislamu kabisa.
Mwezi wa Ramadhani.
Mpaka hereni sijavaa.
Yes.
Ya, mpaka kusuka nimevumua. Mimi ni Muislamu bro.
Mwezi mtukufu.
Wa Ramadhani kabisa. Yeah.
Labda Follow kama Follow, umefanya kitu gani cha kujishotea na nili cha kujichukulia swawabu kwenye huu mwezi mtukufu labda?
Ya, mimi nadhani baadhi ya mwanangu ni leo ti na singependa kuweka sherehe kubwa kwa sababu mwezi huu siwezi kufanya vitu kama hivyo. Ila nimeamua mimi kufuturisha watu msikitini kwetu.
Kwa siku ya leo itakuwa ni surprise.
Watu yani brother, maisha yangu brother ni hivyo, mimi ndo najua maisha yangu nayapelekaje. Ila sitaki tu ile follow na mimi hivi, hapana, sipo hivyo kaka. Ya, kwa wacha washamba wafanye ushamba wao. Na sisi watu ambao tunajielewa tufanye ukujielewa kwetu hivi hivi.
Okay.
Yeah.
Labda baada ya mwezi wa Ramadhani mashabiki wategemee kupata kitu gani kutoka kwa Follow Bugatti?
Wategemee simu hii. Wategemee simu hii hapa. Baada ya simu tunaruka na Je suis Congolais. Baada ya Je suis Congolais kuna kazi inaitwa Best Friend tunaruka nayo.
Labda Je suis Congolais umeshirikisha kina nani?
Nimeshirikishwa blaza. Ni kazi ambayo nimeshirikishwa na Prophetic.
Na nani huyo tupe siri? Prof Diki.
Ya, nataka nimfufue yule blaza, mkamuone mtaani.
Kiukweli?
Bro, nadhani yoga pale kuna mbele kuna ba. Wewe ni magongole oh mawe. Yeye ndo kaimba pale. Kwa blaza kuna muda tunaishi kama hatuishi.
Labda hujahisi ngoma ya Je suis Congolais kama inataka kuingiliana na majirani pale?
Unajua watu wanatakiwa wahisi hivyo, lakini angalia kipindi tulichopo sisi Wakongomani kipindi gani. Kwa kuna watu sana wameimbia Kongo, labda mimi kuimba ndo natakiwa nilinganishwe hivyo, lakini hiyo ni maisha inatakiwa ifanyike hivyo.
Kipindi kigumu sana. Yes.
Unajua watu wengine wameimba wa kulinganishwa.
Okay. Wengi wameimba.
Ya, ila mimi kuimba natakiwa nilinganishwe.
Follow ni nani hadi akose kuimba?
Unajua
Shida watalinganisha kwa sababu ile ndio imeenda viral.
ya, unajua mtu
Ya wapi?
Ile Je suis Congolais ndio inaenda viral.
ile ni challenge tu.
Sasa hivi challenge bro, na karibuni ya watu ambao wana challenge zaidi ya 100 na bado iko kwenye siku moja.
Mm. Siku moja hiyo.
Imagine sasa wenzetu
Sasa
Na bado mimi hapa.
wako kwenye mastini afu wiki kama wiki na afu
Yes.
au mwezi
nyimbo official ya kwao kweli, afu Kirui nzima. Na nasema na jina Kirui nzima. Wote wanaimba kwenye ile nyimbo, lakini imagine challenge ni ndogo sana. Lakini challenge afu wao wamegawa challenge sote, mtu mmoja kuna challenge ziko zaidi ya hii.
Zaidi ya mbili.
Yaani huko wanapiga challenge, huko kwingine wanapiga challenge nyingine sauti, nyingine sauti, lakini challenge zao ni ndogo. Lakini ukiangalia nyimbo imeenda viral sana mpaka watu wanajiuliza ni nini.
Okay. Ulisema tofauti na Je suis Congolais kuna ngoma nyingine gani?
Best friend.
Best Friend imefanyika na wasanii wangapi?
Wasanii wangu blaza, mimi nafanya na wasanii wangu.
Young Fisi yumo.
Utamuona.
Ukisikia pambara pam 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 pambara pam pam.
Na Samu utamuona. Nadhani yani mimi Jumapili au Jumatatu nitaposti kinanda fulani ambao tunakipiga mle ndani.
Oh, inanda. Ndio kenyewe.
Pam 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 pam. Ni kinanda fulani blaza kinatufanana fanana sisi.
Yaani nyimbo Alex.
Producer gani ambaye amehusika kwenye hiyo ngoma labda?
Ni ale bro.
Yaani bro una yani nyimbo ni ya kuenjoy fulani.
Yeah.
Yaani maana ki best friend, unajua maana best friend.
Yeah.
Rafiki, yani una enjoy na marafiki zako party nini?
Marafiki wazuri si eti yes.
Of course yani ukileta demu ghetto tunashambulia wote.
Kwa sababu ndio rafiki wetu ulitokea mtamu.
Ndo rafiki mzuri.
Ah, wewe Fisi acha hizo.
Yeah bro, really serious.
Ukileta domo ketu demo tujua chanzo.
So utakuwa rafiki gani mwenzako anahangaika na upuri afu una demu ndani bro?
Ah, mna marafiki washei wewe.
Blaza,
Wana share bro.
Marafiki wanashare sabuni.
hiyo ndo ile ndio kuonyesha hapana blaza tunajiumiza.
Hawa ndugu ndo ashare. Ukisema ndugu lakini unaona.
Hiyo ndio kuonyesha kama si marafiki wa faida. Marafiki wa demo anaweza kaniacha kima rafiki yako anikutanisha kwa kunitoa mawazo.
Wao wanakuambia ukileta demu.
Lakini Follow, mimi si rafiki yako.
Wewe rafiki yangu blaza.
Tukikutana ghetto si na mimi na anapiga.
Ila wewe ni rafiki yangu, sio rafiki wa faida.
Kuna rafiki wa faida afu rafiki
Ah, bo.
Rafiki wa faida huyo hapa.
wa mashule mimi sikusomaga bro, wa kuombesha. Wewe ni rafiki ya kuombesha.
Wakuombesha. Mimi sio faida hiyo.
Wewe unakuombesha, unajua kuombesha nani? Nikikwambia kuombesha namna gani? Wewe unakuja kutuchota sisi lakini hatupataki faida yako, hatupataki hata 100. Unakuja kila siku kutufanyia interview lakini hatupataki hata 100.
Mwanangu wewe si ndio unaingiza pesa zaidi yako.
Mimi naingiza pesa kwenye interview yako.
Young Fisi wewe unaagiza pikipiki kwa sasa, mimi sijakuwa hata na pikipiki.
Ah, bro, masuala ya kazi ni ya kazi yangu. Hii ni kazi yako bro. Alafu kazi yako inatokana na mimi afu wewe unipatie hata 100 bro. Imagine hiyo kitu. Unafanya tu kwa urafiki.
Labda unaonaje kwenye hiyo ngoma ya Best Friend na mimi nikahusika hata kwenye video kidogo?
Yaani ni kupenda kwako, yani marafiki wote wa kila aina wanahusika kwenye hii video.
Yaani brother tukikaribia kushuti
Hata yule rafiki yako wa utotoni yule ambaye mlianzaga naye mnafunguza kufunguza kwenye ma TV, mtoke wa mjanao ule kama utakuja naye poa, yote ni fresh.
wale ambao mpendi kuvaa viatu kama hivi mnavaa tu maeboebo, njooni naye. Kwa hiyo siku tukitaka tupost hata challenge tutawajuza siku ya video.
Ule ambao mlikuwa piga naye chabo ule. Tunapiga wamama wao chabo.
Tuliaso sana.
Ule mje naye.
Acheni hivyo, acheni tutazidi.
Bro, hiyo tu mtaviona kwenye hii nyimbo.
Karibisha link kali, karibisha link.
Kwa hiyo ni nyimbo kubwa ambayo mtaelewa tu design.
Labda Young Fisi waage mashabiki siku ya
Nawapenda tu na wazidi kutufuatilia. Mimi sinaga mengi, sinajua tena. Asante.
Ya mzoba.
Au wale ndilo tu kuniita Baba ya Male kama wanajua jina langu Baba ya Male.
Kuona mzoba mwenzangu.
Sasa hivi jina langu limebadilika imekuwa Baba ya Male rasmi.
Nipo kaka naishi naye.
Baba ya Mal. Shabiki wa Barcelona huyu. Eba, nende kwa Baba T. Baba T, wewe unashabikia timu gani kwanza?
Hiyo hiyo.
Ah, huyu mwana Madrid huyu.
Wewe ubwabwa huo.
Ya rogo.
Mimi ni Barcelona blaza.
Au ndo umetukimbia Madrid baada ya kupigwa pigwa 4-4?
Mimi sipendagi Madrid.
Sisi toka zamani bro, kitambo.
Na yani mimi ni yani mkiona tu follow kabebesha mimba. Mtoto akija kuwa wa kiume anaitwa Barcelona.
Barcelona?
Anaitwa Barcelona, anaitwa timu.
Kwa nini unasema Madrid ndugu yangu?
Hapana, mimi sipendagi timu za hivyo.
Jezi nyeupe, rangi ya malkia hiyo.
So kuna verse fulani sema limbaga kunguru ni mweusi sana kifuani kweupe. Mimi huyu ni sana ila moyo mweupe.
Mweusi
Ila moyo mweupe unajaa damu damu sana, ile damu ndio mimi Barcelona. Tena ndo kama mimi Simba. Kwa blaza hapa.
Baba T, uambie mashabiki wa No Stress kitu kimoja.
Okay, mashabiki wa No Stress, birthday ya Tini leo. Siku ambayo mimi nilimpata T hapa duniani nikamfurahia, siku yake ndo ya leo tarehe 26 mwezi wa 3, mtoto wangu kafikisha mwaka. Kwa hiyo nawapenda, sitaki maisha yangu muyaweke viral kama jinsi mimi sitaki. Ila napenda sana tushirikiane kwenye kazi. Baada ya Kongole tunaishi na best friend. Na msubscribe No Stress TV pamoja na Follow Bugatti OG. Pia msimsahau Young Fisi na Bana Ponga kwa ujumla. Tunawapenda.
Oya, unaambiwa bana Ponga ndo habari ya mjini. Kama hujasubscribe tembelea pale kwa platform yao, subscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha vya kutosha sana. Na muda wote ulikuwa nami wananitaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Wana Korea wananitaga John Uni, wajanja wa China wananitaga Zenshen kutoka Zen Family. Oya Chocho, waoneshe nani plate number ili waamini ya kwamba ni ya nani, ya Follow. Ngoja nizunguke mwanangu. Hii ni ngoma ya Follow. Hii so sanya hii. Inaitwa Linko. Kiwanda tofauti sana. Unaambiwa kwamba kiwanda tofauti. Ukicheki Fisi mwanangu, hii chuma hii.
Nafikiri.
Follow Bugatti. Unaona mwanangu, plate hiyo imeandikwa Follow Bugatti. So eti utakuja kuambia eti ya kwamba ameazima nini? Hii ya kwake. Alafu imekaa kitofauti sana. Kuna sehemu ya kuwekea tishu, simu, unaona tofauti sana na zile mlizozoea. Hii hapa ni ya Follow Bugatti. Tukutane siku nyingine. Ciao.
No Stress TV.